Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Gerson Msigwa, amewataka viongozi wa mila na desturi kuyatumia matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 katika maeneo yao kwa kuhamasisha Watanzania kuyatumia matokeo ya sensa ya watu na makazi kwa maendeleo ya taifa. Ameyasema hayo wakati akifungua mafunzo ya uwasilishaji, usambazaji na uhamasishaji wa matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi kwa viongozi wa dini kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini.
Viongozi, kwenu nyinyi viongozi wa mila na desturi, mafunzo haya ni muhimu kwa sababu yatawawezesha kufahamu matokeo ya sensa ambayo yatawasaidia kuelewa hali halisi ya maeneo na jamii mnazoziongoza na kuishi nazo kila siku. Matokeo haya yatawasaidia pia juu ya namna bora ya kuwasiliana na jamii hizo, kufanya maamuzi katika kutoa ushauri, kwa kuwa ninyi ni miongoni mwa makundi yanayoaminika na serikali na jamii kwa ujumla. Aidha, kwa kuwa maarifa ya matumizi ya matokeo ya sensa, mtaweza nanyi kushiriki katika kupanga mipango na programu za maendeleo katika maeneo yenu na kufuatilia na kuthamini utekelezaji wa mipango na programu hizo. Kwa kufanya hivyo, tutaongeza kasi ya matumizi ya matokeo ya sensa katika kufanya maamuzi mbalimbali ya maendeleo ya wananchi, na kwa mantiki hiyo, mafunzo haya yana umuhimu wa kipekee katika kujenga mustakabali mwema wa maendeleo ya nchi yetu na ustawi wa wananchi wetu. Kwa wahamasishe Watanzania kutumia takwimu zilizotolewa baada ya matokeo ya sensa. Tusimame humo, kwa sababu mimi naamini tukisimamia humo tutakuwa na vitu tofauti sana kwenye maisha yetu, kwenye jamii zetu.
Kwa upande wake, kamisa wa sensa ya watu na makazi 2022 Tanzania Bara, ambaye pia ni spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Anna Makinda, amewataka viongozi wa mila na desturi kuendelea kutoa ushirikiano katika kuhamasisha wananchi katika maeneo yao kuyatumia matokeo ya sensa ya watu na makazi, kwani wananchi wakitambua matokeo ya sensa watakuwa na wajibu wa kudai maendeleo katika maeneo yao.
Maana ya sensa hii ni kwamba serikali sasa na wananchi ndio tunachowafundisha waamue kudai maendeleo, wadai kwa sababu wanajua kabisa hapa sisi hatuna, sisi tunabidi usafishe watoto wetu kilomita 5-6, wakati wale wana nini, na sisi tulipaswa kuwa na shule. Sasa haya ndio mambo tunayotaka. Tumefanya maeneo mengine, tumepata watu wakifika pale wanaanza ala, kumbe kwetu kuko namna hii. Tunasema sisi tumefanikiwa. Tunataka sasa Watanzania wazungumze maendeleo, sio wazungumze vitu tu visivyokuwa na maana tu, wazungumze maendeleo. Kwa nini sisi hatuna barabara? Kwa nini sisi hatuna maji? Kwa nini sisi hatuna maji safi? Kwa nini sisi tuna njaa? Kwa nini sisi tu watoto wetu wanafanya? Haya ndio maswali ambayo sensa yetu inatoa.
Aidha, Lucy Minja, kaimu mkurugenzi wa sensa watu na takwimu za jamii, kwa niaba ya mtakwimu mkuu wa serikali pamoja na mwenyekiti wa machifu Tanzania Antonia Shangalali, wamesema kuwa mafunzo hayo watakayopata ikawe ni chachu katika kuhamasisha wananchi kuyatumia matokeo ya sensa ya watu na makazi.
Huu umebainisha walengwa mbalimbali ambao wanatakiwa kufikishiwa matokeo haya ya sensa kwa ajili ya kuchochea kasi ya ufanyaji wa maamuzi ambayo yanaakisi hali halisi ya mahitaji ya wananchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, imani yetu kwamba baada ya mafunzo haya washiriki hawa, viongozi hawa watatumia fursa walizonazo katika maeneo yao kufikisha ujumbe wa namna ya kuyapata matokeo ya sensa, lakini wataondoka si kama walivyokuja, lazima watapata mbinu ya namna ya kutumia matokeo haya, lakini pia kufanya maamuzi yenye tija zaidi katika maeneo yote Tanzania bara na Zanzibar.
Shukuru sana sana machifu walifanya kampeni nyumba kwa nyumba, yani kote kote Tanzania nzima, na wote walisambaa, tukipigiana simu tunafurahi, tukawa na wimbo wetu, tulikuwa tunasensabika vizuri sana, tuliutunga wenyewe machifu, ambavyo nimesema mwanzo, na hamjatuacha na safari hii tuna nyinyi, ili tuwasikie mnatuambia nini, tukawapelekee wananchi ambacho mnacho cha kutupatia. Tunasubiri mtatueleza, tufike kwa wananchi tuseme jambo.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.